Ukafanye Bwana, wametudharau Bwana, wametucheka juu ya umaskini tulio nao, wametucheka Bwana jinsi tunavyohangaika Mfalme. Yesu katuondoe kwenye hiyo hali. Yesu katupandishe Bwana, tukamiliki, tukatawale Bwana. Bwana, kama ilivyo neno lako, mali na dhahabu ni mali yako Bwana, tukafanyike kuwa warisi wako, tukafanyike kuwa warisi wako Bwana. Tunakuomba Baba, ukatushushie neema yako, ukatushushie baraka zako, ukatushushie uchumi wako Bwana, tukawasaidie yatima, tukawasaidie wagonjwa, tukawasaidie Bwana walemavu, tukawasaidie Bwana walio wahitaji Bwana, tukawahudumie, tusaidie watoto wako Bwana tunaokujua wewe, ili Baba taifa hili likapate kunufaika, ili Baba taifa hili likapate kunufaika katika jina la Yesu. Mungu wetu Bwana, tazama wako yatima, tazama wako wajane, tazama wako masikini Baba, pasipo kutuinua sisi tunaokujua Bwana, tunaokujua Mfalme Bwana, tutaponea wapi Bwana, tutaponea wapi? Tusaidie Baba, tuinue Baba, ukatuondoe katika hali hii, ukatuondoe Bwana, ukatubariki Mfalme, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Sulemani aliambiwa, unataka nikutendee nini? Akaomba hekima, alafu Mungu akamwongezea. Na wewe omba, unataka Bwana kufanyie nini? Unataka Bwana kufanyie nini? Usinyamaze, omba, omba kila unachotaka Bwana kufanyie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yote yanawezekana mikononi mwako Bwana, yote yanawezekana. Fanyika njia Bwana, fanyika daraja Baba, fanyika daraja Bwana, fanyika daraja Bwana, katika jina la Yesu. Mungu wa uzima, Mungu mwenye nguvu, onekana Bwana Yesu, ukitupigania, onekana Bwana Yesu, ukitupa maarifa ya kujinasua na huu umaskini. Yesu wa uzima, ukatubariki kwa viwango vya juu katika shughuli zetu, katika kilimo chetu, ukatuinue Baba, tusaidie Jehova, utuepushe na roho zote chafu zinazoinuka katika familia zetu, tuepushe na roho za magonjwa, toa roho ya udhaifu, toa roho ya kukata tamaa. Yesu wa uzima, tupiganie Baba. Yesu wa uzima, shughulika Bwana na shida zetu.
Hili ndo kanisa la watumishi wa Mungu ambao wanasali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kiukweli nimeguswa sana na jambo hili, nimeguswa sana. Lakini nikuombe wewe mtumishi wa Mungu ambaye unaguswa kwa habari ya Injili, kwa habari ya uthubutu, watu kama hawa wanamwabudu Mungu katika nyumba hii. Sasa nikuachie swali kwamba je, unasikiaje kwa sisi tulioko huko mjini tunaingia kwenye makanisa mazuri, lakini wakati mwingine tunaweza kumlalamikia Mungu. Hebu angalia, mtu anatumika mazingira kama haya na ana amani zote na ana furaha, anamfurahia Mungu wake kupitia haya mazingira. Watumishi wa Mungu, nikuombe wewe ambaye unaguswa na kazi ya Mungu. Lakini kama hivyo nilivyotangulia kusema, watu hawa wanania sana. Wameanzisha mpaka chekechea kuwasaidia watoto wadogo kabla hawajapelekwa shule ya msingi. Na maeneo haya shule haiko karibu, na ndio maana watumishi wa Mungu wa mahali hapa, mchungaji wa mahali hapa amebuni, ameona watoto wadogo hawawezi kwenda kule mbali. Kwa hiyo wanawasaidia kuanzia hii miaka 4 mpaka angalau afikishe 6, mtoto aweze kutoka hili eneo na kwenda huko mbali, huko kijijini kwenda shule. Hapa hapa watoto wako wanasoma. Hapa kuna watoto, ameniambia mchungaji wako watoto 60 wako hapa wanasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuomba wewe mtumishi wa Mungu, mimi naomba ikiwezekana tuweze kusapoti. Hii ni kazi ya Mungu kabisa. Na